Tuko hapa tukiwa na majonzi makubwa sana kufuatia maporomoko ya udongo laini kutoka kwenye mlima wetu na kushuka kwenye maeneo yetu kwenye kata nne, umeleta athari kubwa kwetu wa Tanzania, wana Manyara, wana Katesh, lakini pia wana familia. Kwa mujibu wa taarifa, madhara haya yamesababisha vifo, majeruhi, uharibifu wa mali mbalimbali, lakini pia na mashamba. Kwa hiyo niko mbele yenu kuleta pole kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia leo amerudia tena kutoa maelezo ya pole aliyoitoa jana na maagizo mbalimbali kwa serikali yake ili tuweze kushirikiana na wananchi waliopata madhara haya. Mheshimiwa Rais anatoa pole kwa ndugu na jamaa wafiwa wote mlioko hapa na wale ambao wanasafiri kuja kuungana nanyi. Lakini Mheshimiwa Rais anaendelea kutoa pole kwa wana Hanang, wana Manyara na Watanzania wote kufuatia tukio hili kubwa ambalo limetokea nchini katika kipindi hiki kinachoelekea kuwa mwisho wa mwaka. Na Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yake kwamba serikali iwajibike kusimamia kwa namna yoyote ile ili wafiwa na wahanga wote waweze kuhudumiwa. Leo nikiwa mbele yenu na sisi sote tukiwa mbele ya miili ya wenzetu, tumepoteza ndugu zetu 63. Hawa 63 wanaume ni 23 na wanawake ni 40. Kati ya hawa watu wazima kuanzia miaka 18 kwenda juu, wanaume 14 na wanawake 26, na wanafanya ile jumla ya watu wazima 40. Na watoto wadogo chini ya miaka 18 wanaume 9 na wanawake 14 wanafanya jumla 23. Wote hawa 40 na hawa 23 wanafanya 63. Ndio ambao wamelala mbele yetu. Ndugu wa Tanzania, kwenye madhara haya tumepata majeruhi pia wapatao 116. Hawa 116 wanaume ni 56 na wanawake ni 60. Kati yao watu wazima wako 60 na hao 60 wanaume ni 29, wanawake ni 31. Na watoto chini ya miaka 18 wako 66. Kati hao 66 wanaume ni 27 na wanawake ni 29. Ndugu wa Tanzania, haya maafa ni makubwa sana. Mheshimiwa Rais ameelekeza huduma za miili hii itafanywa na serikali kwa kupewa majeneza, lakini kusafirishwa kutoka hapa kwenda majumbani kwao ili familia ziendelee na taratibu za kimila au za kidini. Lakini pia wale waliopata majeruhi, kwa kuwa majeruhi wengi wanahitaji matibabu, Mheshimiwa Rais ameelekeza matibabu yawe bure mpaka atakaporejea katika uzima. Na wako majeruhi ambao Pia nyumba zao zimetoweka kabisa. Hao wawekwe kwenye makambi maalum, na maelekezo yashatolewa kutoka jana, na tayari kambi tatu kwenye shule tatu zimechukuliwa na majeruhi wote wako hapo. Hata kule Jendani nako pia wamewekwa kwenye kambi, na wakiwa kambini wapewe huduma za chakula, maji na matibabu kama kuna matatizo ya kiafya. Ndugu wa Tanzania, kwenye eneo hili la huduma za waliokosa maeneo ya kuishi, tunatambua wako ndugu na jamaa ambao wameweza kuwapokea waathirika au wahanga na wakaribisha majumbani mwao. Tunawashukuru sana kwa ukarimu huo, na tuendelee kuwahifadhi huku serikali ikipita kufanya sensa ya kutambua ni wangapi wako wapi na athari ni ipi. Na Mheshimiwa Rais ameagiza kufanya tathmini ya madhara haya. Na kwa maelekezo haya, taasisi zote za serikali tayari ziko hapa Katesh. Ofisi ya Waziri Mkuu na kitengo cha maafa kiko hapa, kinashirikiana na kamati ya maafa ya mkoa pamoja na kamati ya maafa ya wilaya inayoongozwa na mkuu wa wilaya.